Mtazamaji, tupo na mzee Magoma na mzee Mwaipopo. Tuanze kwanza na mzee Mwaipopo. Mzee Mwaipopo, shikamoo.
Marahaba bwana.
Kwema?
Wema tu.
Naona kumekucha na tumeona mmetoka polisi sasa hivi.
Ni kweli kabisa. Ni kweli.
Labda tuambie. Yeah.
Kule ndani tukwenda kuripoti tu. Hakuwa na kaya. Kule walituambia tuje Ijumaa. Kwa tumetia amri ya polisi.
Labda shida ni tunaona mmeongozana na mzee Abedi wa Mzee.
Yule ni mdhamini wetu, hatujaongozana naye. Sasa sisi tumekuja kivyetu na rafiki yangu hapa. Tumetia amri ya polisi.
Mambo mengi sasa hivi yanazungumzwa mtaani, wanasema hii kesi ya kugushi ni kama vile inaweza ikawapeleka sehemu pabaya.
Sisi bwana tena hatuyajui kwa sababu bado yako mikononi mwa polisi. Kama kweli tuna hatia hiyo basi ndio binadamu tulivyo bwana.
Haikuogopeshi.
Hapana, sijaogopa kwa sababu sijatenda hicho kitu. Toka ukubwa huu, toka utoto wangu mpaka ukubwa huu, sijawahi kufanya vitu kama hivyo. Ni kama vile vimedondokea vitu ambavyo vya ajabu sana katika uhai wangu.
Mzee Magoma alituambia barua GSM imemfikia. Kwako wewe vipi?
Barua gani?
Au yeye haikuhusu?
Hii ataifafanua Magoma hiyo barua.
Kwenye bilioni 900 wewe hauhusiki?
Bilioni 900, bilioni 100 bwana.
Bilioni 100?
Bilioni 100. Sasa ni dalili nzuri kwamba kama tuna Magoma rafiki yangu anamwambia bilioni 100, basi kikosi kimoja klabu ya Yanga itaambiwa kwamba trilioni 100.
Dalili nzuri.
Sasa ndio tutakuwa tumeuza klabu tayari. Ndio haya tunawapigania, isije mtu anaropoka tu. Kwa hiyo hiyo kitu mimi kwangu haijanigusa kwa sababu sioni kitu kama tunaweza kufanyiwa vitu kama hivyo kama rafiki yangu alivyofanyiwa. Sasa Yanga ndio inaenda hivyo. Leo ni Magoma, kesho asema Yanga inadaiwa trilioni 100. Sasa hapo sasa mjifikirie wenyewe hapo.
Sasa Mzee Magoma, uliposikia Mzee Magoma anadaiwa bilioni 100 ulishtuka?
Nilishtuka lakini nilishangaa nikaona hiyo tena kali.
Unamuona Mzee Magoma bilioni 100 anayo?
Sasa hiyo kosa la Magoma mimi sikuliona kwa sababu aliongea kama raia mwema na anampamba rais wake. Sasa nayo dhambi kumpamba rais wako. Sasa uingieje wewe useme mimi nakudai Magoma bilioni 100 wakati Magoma anampamba rais wake? Basi Samia ndio amwambie bilioni 100 nipe Magoma. Sasa wewe unaingilia kitu ambacho mimi nimeshangaa kweli hilo.
Umeitikisa nchi sasa hivi imetikisika na wazee wawili, Mzee Mwaipopo na Mzee Magoma.
Hatujaitikisa nchi, ndio tunaimarisha demokrasia. Kisheria nchi inatakiwa unapokuwa na watu kama sisi. Leo tunazungumzia mambo ya klabu, baadaye na katiba ya nchi tunailinda isiguswe na mtu mwingine. Kwa hiyo katiba ndogo ndogo hizi zinailinda katiba kubwa. Ndio maana yake. Kwa hiyo mtu asicheze katiba kubwa mpaka aanze huku kwenye ndogo mpaka afike huku juu amefanya kazi kweli.
Sawa sawa. Sawa. Labda tuzungumze na Mzee Magoma hapa atuambie na yeye ana hoja gani ya kutupa asubuhi ya leo. Mzee, mbona kama asubuhi umeanzaje mzee wangu? Asubuhi uko vizuri?
Mimi naona njema tu kwangu.
Njema eh?
Njema tu.
Mambo yanaenda vizuri?
Naenda vizuri, hana shaka.
Tumekuona umetoka polisi na kumeenda shwari. Labda kitu gani ambacho mmezungumza ambacho ungependa kuambia Watanzania asubuhi ya leo?
Polisi nyumbani kwangu mimi.
Magoma.
Ndio nakwambia polisi mimi nyumbani kwangu. Ushaelewa? Wale wote mimi ndugu zangu, hawana ubaya na mimi. Yote yatendeka pale kwa yamekaa vizuri tu. Ni jinsi ya kuripoti. Taratibu za kipolisi unatakiwa kuripoti, basi unaripoti. Mpaka siku ya siku itakapofikia ukiona kwamba kuna ushahidi wowote basi tutapeleka mahakamani. Kama kuna ushahidi basi tutamalizia hapo hapo, haina tatizo.
Sasa Mzee Magoma, watu wana kwa faida ya Watanzania tuambie labda mchakato ile kesi ya kwanza ambayo ilihukumiwa pale Kisutu umepeleka Mahakama Kuu. Labda unaweza kuwaambia nini Watanzania kwa mtu ambaye labda angependa kusikia taarifa mpya hivi sasa?
Unajua karibia Watanzania wengi wamekuwa wadaku wadaku, sawa eh? Si watu wa kusimama katika katiba zao. Ushaelewa eh? Tatizo langu mimi ninachogombania pale ni katiba. Sasa utamkuta mtu anazungumza maneno alotoka nayo chumbani kwake nini, kashfa nini hivyo, lakini asimame katika hoja za msingi za kikatiba. Sawa eh? Kwa hiyo kama anatetea katiba, mimi nilikuwa naishangaa ile kesi kwa sababu sisi tumeshtaki kwa katiba 68, lakini watu wa 2011, 2021 na katiba yao wameingia katika ile kesi na kesi katenguliwa, sawa? Matenguzi ya ile kesi Mimi sikulizika nayo, ndio maana ile kesi nikapeleka mahakama kuu. Najua pale kuna majaji, sawa, wako vizuri, wametimia, wataidadavua ile kesi mpaka watajua nani bingwa.
Kwa unahisi safari hii unaweza kutoboa mahakama kuu?
Sana. Pale hakuna ujanja ujanja pale. Ndio nakueleza, pale hakuna ujanja ujanja. Wanaposimama majaji watatu, sawa, usifikirie wewe na akili yako na kwenda kwa nitafanya hivi nitafanya hivi, hakuna pale. Pale maamuzi akitoka ametoka.
Kwa maamuzi yatakayotoka mahakama kuu upo tayari kukubaliana nayo?
Ah, nitakubaliana nayo kama nitakuta kwamba yameniridhisha.
Kama haijakuridhisha utafanyaje?
Kuna mahakama rufaa nyingine kubwa.
Magoma.
Ndio maana yake. Mpaka ujue kwamba wewe haki yako unaipata vipi. Sawa?
Sasa wewe unasema unaweza kumaliza mahakama zote, utamaliza mahakama zote sasa.
Ndivyo ilivyo. Nikimaliza hiyo nakwenda naitumbukiza FIFA. Liwalo na liwe.
Sasa hivi wako unafunga kazi.
Ndio maana yake nakwambia. Si wananionea? Nikimaliza pale mimi napeleka FIFA tu. Na watumbukizia hiyo. Nimeshtakiwa na viongozi. Maana wale wana mahakama zao za CAS kule FIFA. Wale hawataki kwenda hapa katika mahakama hizi zetu sisi. Zile naruhusiwa mimi kwa sababu mimi sio mwanachama wa FIFA. Mimi mwanachama wa Yanga, sawa? Liko hivyo.
Kwa utapambana mpaka upate haki yako.
Ndivyo ilivyo. Turudi pale wanachama wote tushiriki katika mkutano. Wote. Lazima klabu iwe na mwenyekiti ndani ya Yanga Afrika, sawa? Lazima mwanachama wa Yanga aingie katika soko la hisa naye akanunue, anufaike na hisa yake. Sio analipa shilingi 26,000 akaanza kwenda kushangilia tu uwanjani. Haiwezekani. Wewe unavuna. Wewe unavuna. Sawa, unapitia kwenye jezi. Wewe si nikwambia siku ile uwanja umetapika ule. Watu 60,000.
Uwanja umejaa.
60,000. Hesabu ya haraka haraka niliyokupigia pale bilioni 2.1, si ndio bwana? Wale 60,000 wako. Ah, wa nje walopa nje. Katengeneza ngapi? Wewe sikunambia mimi navaa jezi na kwenda kushangilia tunakwenda kushangilia. Haiwezekani kwenye hisa na mimi nimo. Chelewa, wapeleke sokoni hisa na mimi ninunue. Najua kila mwaka na mimi napata gawio langu. Sasa hawa Yanga wadogo wadogo wasiojua jua hawa, wao kazi yao kutukana tu. Da, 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 hivyo.
Nakwambia Mzee Magoma tuachie timu yetu.
Mzee Magoma tuache, wewe unaweza ukaiendesha. Sasa okay, tunazungumza moja kwa moja.
Wakati ndio mwenye
Yule tajiri kachukua Yanga. Hana mkataba na Mwenyezi Mungu. Wakati wote anaweza akadondoka. Kafa, Yanga nakufa.
Haipo.
Sasa woga wa nini? Wewe tabu yako utapata mwaka mmoja kwa kumtafuta mdhamini mwingine. Kwisha. Na wadhamini watatokea. Ulijua kama atatokea GSM?
wakati wa maji.
Yuko Manji, ulikuwa unajua kama GSM atatokea? Na Manji ndo tajiri mkubwa yule, maana alikuwa anakaa pale, Yanga kaisuluhisha katika migogoro. Sawa? Auzi chupi, auzi gagulo. Yule hela yake alikuwa anatoa mfukoni mwake.
Nani Manji?
Sasa huyu anakuja, jezi anauza, stika nini kila kitu, mabilioni ya pesa. Woga ni nini? Woga nini? Wewe kama kuna haki unataka kugombania, gombania haki yako. Na watu wanakalili vibaya tu kwamba nataka kumtoa GSM. Mimi sitaki kumtoa yule. Nitamtoa kivipi sasa?
Wewe ndio tajiri.
Mimi nikishinda namwambia mimi ndo tajiri yako. Sawa bwana. Mikataba yako yote uliokuwa nayo endelea. Na huyu GSM kama watu wanampenda naambia naendelee wewe kuongoza. Lakini si miaka miwili? Mkataba si bado miaka miwili. Ikishafika miaka miwili naambia wewe usikuongoza tena, katiba ndio hii. Ingia huku, chukua kadi, njoo ugombee. Watu watakuchagua.
Mzee Magoma, kuna taarifa ambayo hivi sasa inaenea kwenye mitandao ya kijamii ikizungumza kuwa umelichafua jina la GSM.
Naam.
Kwanza tunapenda kusikia kutoka kwako, alafu pili tunachotamani kusikia kutoka kwako ni barua hiyo umeipokea na vipi, polisi nini hasa wanazungumza kwenye wito ambao wewe umeuitikia hii leo?
Remind ya GSM nimepokea. Sawa, na nimeielewa na nimewaruhusu ile karatasi waende mahakamani, tukutane mahakamani. Polisi ni kesi nyingine. Iko tofauti na hiyo. Hii ni kiasi, mimi najua tu kiasi kile wananiumbisha umbisha mara huku mara kasaini ni signature ya Mama Fatuma Karume, ili mradi ile kesi mimi niogope. Mimi siogopi ile kesi kwa sababu sikufanya. Utaogopa nini sasa?
Kwenye thamani ya fedha ambayo imezungumzwa bilioni 100 kama ambavyo
Unajua ile barua kaandika nani? Mwanasheria wa Yanga.
ndo ameiandika,
Bilioni 100. Yeye kashaiona katika macho yake hiyo bilioni 100.
ndo hilo tunalokuuliza wewe sasa.
Wewe kwa mfano hapa ulipo wewe unaandika kitu ambacho wewe mwenyewe ukielewi. Kitu kile wewe hujakiona. Ushawahi kuiona hata milioni 200 ushawahi kuiona?
Ni vichekesho anatuleta yule, anataka kumshusha thamani yule tajiri yake.
Naiona kwenye makaratasi.
Kwa sababu nikikaa nikianza kumchambua yule, biashara zake zitakuwa haziwezi kwenda. Ndio maana nikamwambia kama unataka kweli hiyo kesi, peleka mahakamani. Kama unataka hiyo kesi, twende tukaungurume mahakamani.
Kwa wito wa polisi ilikuwa ni kuhusiana na kugushi
Signature tu. Signature. Signature. Sawa? Ya Mama Fatuma Karume, si ndio? Ndio natupeleka pale. Mimi nimemshtaki Mama Fatuma Karume, anaseviwa na mahakama, court server na msevu, lakini mimi tena natoka huku kama niloshtaki na kwenda kusaini saini na Mama Fatuma Karume.
msepo ya.
Wewe uliona wapi hiyo?
Ina maana umejishtaki mwenyewe.
Wewe uliona wapi hilo? Inawezekana hilo? Sasa hivi vitu ni vya kawaida jambo. Tusizungumze mambo mengi kwa sababu bado kesi iko polisi, sawa?
Sasa mzee Magoma, kesi zote tatu hizi unazo wewe na zote bado zinaenda kwenye mchakato. Uko tayari kuzipangua zote tatu hizi?
Hizi kesi zinaondoka moja baada ya nyingine, wala usio na wasiwasi.
Zote tatu.
Vipi kwenye moja la mwisho mzee Magoma.
Tusiingilie sana katika sheria, lakini sasa tuzungumze porojo tu sasa hivi. Sawa? Kwa sababu tayari vitu viko katika vyombo vya kisheria, tukianza kupekua sana utanipoteza, sasa nitaingia katika sehemu ya kuhukumu au kuwapangia wale hukumu, sawa?
Tukushukuru sana mzee Magoma. Mzee Mwaipopo, shukrani sana, tuwatakie kila la heri.
Inshallah.
Tunashukuru na nyinyi vijana kwa sababu mnatupa msaada.
Hamna shida.
Ngoma tunamshukuru sana.
Inshallah.
Tunawaelewa. Tunawashukuru sana. Yanga iko imara sana. Iko ngangari.
Baraka.
Tutaiona.
Baraka. Fanya chap chap, vikao vingine vitakuwa nyumbani, sawa? Sawa. Tutavipangia tu mwenyewe. Lakini kwa unasema kama naam.
Tupo hapa vijana wako Magoma.
Sana. Kila heri. Tuko pamoja.
Kazi njema.
Asante. Tuache kidogo tuongeke.